Assalamu alaikum. Karibu tena. Today in this video we will learn about the endings of Swahili greetings. Okay? The endings of Swahili greetings. Okay? Now you greet one another. Now you are about to depart or end the greeting. Okay? Now, in this video today, we will learn the most commonly used vocabularies for ending Swahili greetings. Stay with me, we will be right back. All right, now the first word that we are going to learn is asante. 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 Asante means thank you. Asante. Asante. Now, sometimes you might see the word asante spelled out differently, okay? Sometimes you might see an H in between the A and Sa, okay? So both ways are correct. Asante, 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 asante. Okay, so you see someone, right? And you greet the person. Habari, and he or she replies to you, Nzuri, na wewe je? You answer by saying, Nzuri, asante. Nzuri, asante. Okay? Now, you might choose to extend that ending, okay? You might choose to extend, and when you choose to extend, you may say something like asante sana. Asante sana. Okay? Asante sana. Asante sana. Asante sana. Asante sana. Asante sana. Asante sana, which means thank you so much. Asante sana. Sana means so much. Sana. Asante sana. Asante sana. Asante sana. All right, now another word that we are going to learn about, which is also commonly used when ending the greeting, is the word kwaheri. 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 Kwaheri means goodbye. Kwaheri. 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 Kwaheri.
Kwaheri. All right, now if you choose to extend kwaheri, you could say something like kwaheri ya kuonana. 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 Kwaheri ya kuonana, which means goodbye, see you later. Goodbye, see you later. Kwaheri ya kuonana. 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 All right, now you can also extend it even further by saying something like kwaheri tutaonana baadaye. Kwaheri tutaonana baadaye. Or kwaheri tutaonana kesho. Kwaheri tutaonana kesho. Kwaheri tutaonana baadaye. Kwaheri tutaonana baadaye. Kwaheri tutaonana baadaye. Tutaonana. Tutaonana. Tutaonana, which means we shall meet. Tutaonana. Baadaye. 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 Or sometimes it is spelled differently. Baadaye. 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 Or baadaye. Baadaye, which means later. Okay? Kwaheri tutaonana baadaye. Kwaheri tutaonana baadaye. Kwaheri tutaonana baadaye. Kwaheri tutaonana baadaye. Goodbye, we shall meet later. Kwaheri tutaonana kesho. Kwaheri tutaonana kesho. Kwaheri tutaonana kesho. Kesho, which means tomorrow. Kwaheri tutaonana kesho. Goodbye, we shall meet tomorrow. All right, now another word that is also used, not very often, but it is used, it's common, is the word haya. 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 Okay? Haya. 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 Haya, which means okay. Haya. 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 All right, and if you choose to extend that, you may say haya msalimie so and so. You say this if you want to, if you are asking the person to convey your greetings to someone else, okay? So you may say something like haya msalimie baba. Haya msalimie baba. Or haya msalimie mama. Haya msalimie mama. Or if you want the person to convey your greetings to more than one person, we are talking about plural. You may say, haya wasalimie baba na mama. Haya wasalimie baba na mama. Remember, the first sentence was haya msalimie baba. The second one in plural form, haya wasalimie baba na mama.
Haya msalimie. Haya msalimie. Haya msalimie. Haya msalimie. Haya msalimie, which means okay, convey my greetings to, or okay, say hello to, or okay, tell so and so I said hello. Haya msalimie baba. Haya msalimie baba. Haya msalimie baba. Okay, convey my greetings to father. Haya msalimie mama. Haya msalimie mama. Okay, convey my greetings to mother. Haya wasalimie baba na mama. Haya wasalimie baba na mama. Haya wasalimie baba na mama. Haya wasalimie baba na mama.
All right, now another way of ending Swahili greeting is to say something like ninafurahi kusikia hivyo. Ninafurahi kusikia hivyo. Ninafurahi kusikia hivyo.
Ninafurahi kusikia hivyo. Ninafurahi kusikia hivyo. Ninafurahi kusikia hivyo. Ninafurahi kusikia hivyo. Ninafurahi. Ninafurahi. Ninafurahi, which means I'm happy or I'm glad. Kusikia. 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 To hear. Hivyo. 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 Hivyo, which means that. So, ninafurahi kusikia hivyo means I'm happy to hear that, or I'm glad to hear that. Ninafurahi kusikia hivyo. Ninafurahi kusikia hivyo. Ninafurahi kusikia hivyo. Ninafurahi kusikia hivyo.
All right, now another phrase used in Swahili greetings ending is the phrase haya tutaonana Mungu akipenda. Haya tutaonana Mungu akipenda. Haya tutaonana Mungu akipenda.
Haya, tutaonana Mungu akipenda. Haya, tutaonana Mungu akipenda. Haya, tutaonana Mungu akipenda. Mungu akipenda. Mungu akipenda. Mungu akipenda means if God wishes, or if God wills, or when God wishes, or when God wills. Mungu akipenda. Haya, tutaonana Mungu akipenda. We shall meet if God wishes. Haya, tutaonana Mungu akipenda. Another word for Mungu is Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu. So sometimes you may see this word. This is referring to God, okay? Mwenyezi Mungu. So sometimes you may hear someone just simply saying Mungu, or sometimes you may hear someone saying Mwenyezi Mungu. Both of these mean the same, okay? The same thing, okay? Mungu or Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu, okay? Haya, tutaonana Mwenyezi Mungu akipenda.
All right, now another phrase that we are going to learn that also very commonly used in Swahili greetings endings is the word karibu. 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 Karibu.
Karibu. Karibu. Karibu. Karibu. Now, karibu means welcome. Karibu. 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 Another meaning of karibu is to mean close or near, as in distance, okay? But in this context, when we use karibu in greetings, we mean welcome. Karibu. Karibu. Welcome. Welcome. Karibu. Karibu.
All right, now the last word we are going to learn in this video that is also very, very widely and commonly used in Swahili, especially among the Muslims population, okay, is the word Insha'Allah. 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 Okay? Insha'Allah. So you might hear someone after the greeting, okay, ending the greeting with a sentence like Insha'Allah tutaonana baadaye. Insha'Allah tutaonana baadaye. Insha'Allah tutaonana kesho.
Insha'Allah. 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 Now this is another Arabic word. This is another word that came from Arabic language. Insha'Allah means if Allah or God wills. Okay? Insha'Allah. So, when you hear someone Saying Insha Allah tutaonana kesho. Insha Allah tutaonana kesho. They mean if God wills, we shall meet tomorrow. Insha Allah tutaonana kesho. Insha Allah tutaonana kesho.
All right, my dear students, my friends, this is it in this video. I wanted to just explain to you, show you how we end Swahili greetings. Okay, I hope you learned something, something new, something interesting. And if you do happen to have any question, please let me know in the comment section below, and I will get back to you as soon as possible. Again, thank you so much for watching this video. I hope you enjoyed it, and don't forget to subscribe if you have not yet. Don't forget to like the video if you like it. Don't forget to share with your friends and relatives and anyone that you know of. Okay? Thank you again. I will see you in the next class. Kwaheri.